Ehe.
Gia mtu anasema dogo mchana huu, akasema dogo, yani naambia brother mimi nafika mchana huu na nafika.
Eh, eh.
Sema haya jaribu tuone.
Ehe.
Asema hamna noma.
Mm.
Ngoma ikawa chuma ishakula full tanki.
Okay.
Natembea hiyo babu.
Mm.
Kirumi hapo. Na niliambiwa Kirumi sitavuka.
Eh, eh.
Sasa hili ilikuwa ni safari ya usiku, sasa hii imebadilika imekuwa ya mchana sasa.
Imekuwa mchana eh.
Tuone sivukije.
Okay.
Basi bwana.
Mm.
Chuma ikawaka hiyo. Kibakali hapa nikanyoshwa mkono sharp.
Mm.
Kaweka pembeni. Dogo vipi fresh?
Polisi au nani?
Askari wa beria pale. Nishaingia beria tayari hapa.
Sawa, sawa, sawa.
Nishaingia beria. Chuma imetembea brother, chuma imetembea. Beria iko pale.
Speed sana.
Masaa niliondoka Sirari pale kama saa 1:30.
Eh.
Kwa hiyo kama saa 3 nilikuwa beria Kirumi.
Ambako kwa mwendo wa kawaida hapo ni muda gani?
Kwa mwendo wa kawaida ilitakiwa nifike pale saa 4.
Ah, saa 4.
Kwa mwendo wa kawaida kutoka Sirari.
Sawa. Eh, eh.
Lakini mimi saa 3 kasoro nilikuwa pale.
Okay.
Nafika pale, dogo, nikamkuta yule askari yule yule mazagazaga.
Eh, eh, eh.
Na hela yake sikumtumia.
Ah, okay.
Sikumtumia hela yake, afu ndo nikamkuta sasa siku hiyo hapo.
Eh, eh.
Ndo kauli sasa ile yule kule. Yule mama alioniambia kwamba Kirumi hautaivuka.
Hautaivuka.
Kwa sababu si nilifika kule baada ya kukutana na yale majanga, si nikasahau brother yule askari kumtumia hela yake.
Kumtumia ile fedha. Mm.
Sasa ndo nimemkuta pale sasa.
Mhm.
Basi nimemkuta pale, cheki pale, nipigwa mkono na askari mwingine, yeye akaja pale. Ndogo vipi? Baada ya tunahojiana naye pale.
Eh.
Basi akaniuliza, vipi dogo, unaelekea wapi? Nikamwambia naelekea hapo. Leseni, bima, nini, alafu box hii ndogo wangu kila siku tunakwambia pikipiki haitakiwi.
Eh.
Sababu baada ya kupita pita pale maskari, kuna baadhi ya maskari walikuwa wameshaninakili kumbe.
Ah, washakujua. Mm.
Dogo hii pikipiki, alafu mbona safari zako hazieleweki, mara night, mara mchana. Kazi yako unafanya kazi gani? Alafu mbona unapokuwa unarudi unaenda na mzigo, unaenda huna mzigo, alafu pia unarudi huna mzigo. Na unatuambia unafuata mzigo, mbona tuonagi mzigo unaofuata?
Eh. Okay.
Kaambia nataka mzigo mimi.
Mm. Mm.
Basi kama kawaida yetu unasemaje, tukupige faini au leo unatupoza? Kawaida. Nikamwambia mimi sina kila kitu. Leo nadhani hata mngenipa tu fair. Sasa kweli brother, kila siku unanipiga faini mara nawapoza, mnanipiga faini mara nawapoza. Niachie leo niende.
Eh.
Basi fresh, hamna noma dogo, lakini ukirudi hakikisha umetuletea hela ya maji.
Mm.
Akasema poa, hamna noma.
Ehe, ehe. Eh.
Mara nataka kuondoka yule jamaa akaniita, akanipigia muzi. Oa, vipi? Tulia usiondoke.
Eh, eh.
Sasa jamaa huyu na deni lake.
Eh. Aha.
Sasa nafanyeje?
Mm.
Fika pale akachukua funguo.
Mm.
Njoo.
Mm.
Nikaipaki pale nikaegesha kwa ni mti kidogo, kulikuwa kuna nguzo hizi nguzo za barabarani hizi.
Eh.
Nikaisukuma nikiegesha pale.
Eh.
Na akaja, njoo hapa tuongee. Nikamfuata, alikuwa amekaa kama mbali hapo, nikamfuata.
Eh.
Nilikwambia tu wewe siku hiyo umejifanya mjanja, ukaenda ukapiga zako hela.
Eh, eh.
Ukunikumbuka na namba yangu, sijui ulishafuta, sijui unayo.
Mm.
Nikamwambia namba ninayo. Na heri kweje kunitumia hela yangu.
Mm.
Na leo mzigo kama kawaida na kuona unao. Naona wengine hawajui chochote kinachoendelea.
Mm. Mm.
Hela yangu iko wapi? Nikamwambia brother, ni kama nilivyokuambia. Wewe kama ukiamua kunisizisha,
Mm.
wewe nisizishe, lakini mimi kusema kweli eti nakupa laki, huo ni uongo.
Nisizishe.
Mimi siwezi kukupa laki wakati ndio hela naolipwa mimi.
Eh.
Alafu ukizingatia mimi mzigo sio wako. Wewe kama unatelekeza, wewe utelekeze.
Eh.
Dogo, ndio umebadilika, umekuwa na maneno hayo siku ile unaongea vizuri, tena leo tena umebadilika. Kwa hiyo unajikubali sana mdogo wangu, si ndio?
Eh.
Nikamwambia brother, siku nikwambia mimi hapa sina muda wa kupoteza.
Eh.
Wewe unatakiwa uchague kimoja, kuna 50 unachukua au uchukui. Kama uchukui, mzigo huu hapo mimi nitembe.
Mm. Tembea.
Mimi mzigo sio wa kwangu. Alafu kwanza ukizingatia hiyo kazi yenyewe mimi sio yani sioni hata ina faida gani, kwanza nataka niachane nayo tu.
Eh, eh.
Kwa hiyo kama ukiamua kuusizi huo mzigo, wewe usizi, lakini ukishausizi ujipange na wewe, usitegemee kwamba eti utaenda tu firere tu uende tu ule ule na maisha ukutengenezee maisha.
Mm. Usizi. Mm. Eh, eh.
Natakiwa ujipange kwanza, unatakiwa uelewe brother, kampuni unayoifanyia kazi ni kampuni kubwa.
Okay.
Mtandao wao ni mrefu. Kwa hata kama nikisema kwamba huu mzigo na uacha hapa, Na utakuja hapa utachukuliwa na utaondoka na utakuwepo hapa hapa.
Mm. Mm. Okay.
Blaza akasema, akacheka kwanza, madogo unanitishia nyau mimi. Weze kunitishia nyau mdogo wangu, mimi nimekamilika.
Ehe.
Ambia hata kama umekamilika blaza, kumbuka kwamba hata kama umekamilika, hata kama una ukubwa gani, kuna mkubwa wako aliyoko juu na mkubwa wako naye pia na mkubwa wake.
Eh. Mm. Eh. Eh. Okay.
Kwa hiyo hata kama umekamilika usitegemee umekamilika kiivo.
Mm.
Kaambia blaza, sisi sote ni wasakatonge.
Eh.
Ujira wangu mimi ni laki, wewe unataka laki. Kwa hiyo mimi nifanyie kazi hewa. Kwa hiyo baridi yote hii niliyokuwa nakula na leo ni jua kali na mapigano yote barabarani nikupe wewe. Na wewe wakati huu umekaa tu na unapokea mshahara.
Eh.
Blaza, hebu angalia gani maisha tu.
Mm. Eh.
Blaza, mimi 50 ipo, lakini kilo hiyo kilo haipo.
Mm. Okay, okay.
Blaza alikuwa na kadaftari kake, anagonga hapa hivi.
Mm. Mm.
Anapiga piga mbuzi, akaenda pale ile pikipiki akaanza kuizunguka na angalia mzigo pale nini, anaangalia angalia na ushikashika na ubofe bofe mara pikipiki. Nikamwambia blaza, usihangaike kukagua hiyo pikipiki.
Eh.
Yaani usisumbue, kwanza naona ni muda tu nimpotezea blaza. Naenda na muda.
Ehe.
Sasa naomba uniambie kwamba unachukua hiyo hela uchukue, kama uchukue mimi ndandie gari, ndandie chuma hapa mimi nirudi
Eh.
nakotoka.
Eh.
Wenyewe watakuja kufuatilia.
Mm.
Ah, sasa unajua dogo, ongeza ongeza basi. Nikamwambia mimi siongezi, yani tena hiyo 50 ninakupa 50 nalia, yani moyo unalia, sio kwamba unapenda, moyo unalia.
Eh.
Basi fresh, hamna noma dogo. Leta 50.
Eh. Eh.
Basi nikatoa ile kilo, nikachanapo 50 nikampa.
Eh.
Nikaendelea na safari. Gia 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 Bunda hiyo.
Eh.
Gia Bunda hapo hivi nikampigia mshikaji, "Oa vipi uko wapi?" Akaambia, "Mimi niko mazingira yale, wewe uko wapi?" Nikamwambia niko Bunda mjini. Uko Bunda mjini eti? Ah, haya bana.
Mm.
Chapa shimo. Kanyosha tena goti.
Ehe.
Nikatembea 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 nikatembea.
Mm.
Kafika pale pale ambapo nilipatia ajali nikasimama. Nikampigia simu, "Oh, niko pale ambapo siku ile nilianguka." Ah, upo hapo eti, sogea sogea kidogo.
Mm.
Nikatembea tena kidogo, nikakutana na kipolipoli hivi, nikaingia mle poli, nikaipaki pikipiki, nikampigia simu.
Eh.
Nikamwambia niko mazingira fulani ya kipoli kiko poka. Hivi katikati ukishavuka hapo kuna kabwawa kako mbele hapo, kwa hiyo mimi niko kwa nyuma hapa.
Eh.
Basi sawa, mimi natokea hapo dakika 0, akasema sawa, hamna noma. Kwa hiyo dakika 2 akawa amefika pale.
Amekuja. Okay.
Basi kaja pale akafunga mzigo, akatembea, mimi naye nikatembea, nikanyosha bomba. Ingia sheri Bunda mjini, nikaweka mafuta, nikaingia sehemu nikapata msosi, nikanyosha goti mpaka kwa mzee.
Mm. Ah, sawa.
Sababu sasa inaniambia nitarudi trip ya pili.
Eh, eh.
Naambia nitarudi, naambia sawa.
Mm.
Basi kafika hapo
Eh.
anaambiaje, ah, dogo.
Eh.
Dogo bado na mazito.
Okay, okay.
Ila nakubali sana jinsi ulivyomjibu yule mama mle ndani.
Mm. Eh, eh.
Mimi mwenyewe nilipenda.
Ehe.
Nilipenda sana ile kitu. Nikasema kwa nini?
Eh.
Kwani ulikuwa unaniona? Hamna, mimi nilikuwa nimelala tu, nilikuwa naona yote yaliyokuwa yanatokea.
Eh.
Sababu nilikwambia nitakufuatilia, kuna kitu uliniambia kwamba utanipatia.
Eh.
Kwa hiyo sasa inakueje hapa mzee?
Mm.
Sawa sawa, hela yangu kwanza iko wapi? Leo ndo siku ya mwisho ile.
Okay.
Basi katoa hela kampatia, sababu siku hiyo
100,000 ilikuwa imebaki. Ilikuwa imebaki 100,000.
ile 150,000 ile ni ya barabarani yenyewe wake iko pembeni.
Ah, namaanisha 100,000 kwa huyo mzee Deni. Deni ilikuwa imebaki 100,000.
Deni ile yule mzee nikatoa ile 100,000 nikampatia.
Ah, sawa. Eh. Eh.
Nilipompatia 100,000 akatoa 50,000 akanirudishia.
Eh.
Akasema kwamba wewe chukua 50,000, wewe chukua 50,000 hiyo.
50.
Hiyo baki nayo, mimi ngoja nibaki na hii.
Eh.
Endelea kupambana. Akaingia ndani.
Mm.
Akanipatia ule mzigo.
Eh.
Tena mzigo ulikuwa ni kifurushi tu, kitambaa tu kimefungwa tu mazagazaga kwa ndani.
Eh.
Akifika pale akikiweka pale chini akakifungua.
Aha.
Akaniambia sasa
Eh.
kuna dawa ziko mbili humu, aina mbili.
Eh.
Kuna dawa, unaona ile hali jinsi inavyokuwa inakutokea.
Mm.
Utakapokuwa umelala,
Mm.
utakapoingia kulala, hii dawa moja
Mm.
unaichukua unaichanganya na maji kidogo, unaipiga kona nne,
Eh. Okay.
kona nne za nyumba.
Zile pembe.
Zile pembe zile 4. Kitoka hapo, hii hapo utaichukua. Utachukua kidogo na mafuta ya mgando, utaichanganya, utajipaka.
Okay, okay.
Utajipaka, hilo usijipake kichwani wala usoni. Paka tu sehemu nyingine tu. Afu utalala. Utafanya hivyo takriban kama siku 7. Alafu utaachana nayo.
Okay.
Nikamuuliza kwani hii inasaidia nini?
Yeah.
Akasema hii inasaidia wale watu kuto kuona wewe uko wapi. Na hata kama wakijua kwamba uko wapi hawataweza kufanikisha kuingia wewe kwenye chumba uliopo.
Sawa sawa.
Na yale mauzauza yaliyokuwa yanatokea wewe hutaweza kuyaona tena.
Sawa.
Nikasema kweli kweli. Sawa, akanipa mimi nikatembea.
Yeah.
Tembea nikatembea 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 nikafika. Nilipofika maskani nikafika paka kwa master pale nini, akani dogo, wewe hamna.
Yeah.
Wewe, wewe hamna. Umefika? Nikamwambia nimefika salama. Salama kabisa. Haya bana.
Na ulifika saa ngapi? Kwa sababu kwa maelezo walisema mzigo unatakiwa saa 9.
Nilifika mishara Mzigo unatakiwa ufike saa 9. Mimi niliingia Bunda, niliingia pale Bunda mpaka ile sehemu iliyokuwa inatakiwa ifike, mimi nilifika saa 6 pale.
Saa 6.
Sasa yani sehemu iliyokuwa unatakiwa ufike saa 11. Yaani baada ya kuvuka maji. Sababu ule mzigo unavuka maji. Kwa hiyo ulikuwa unaenda sehemu moja inaitwa Nansio. Kwa hiyo Nansio, Ukerewe.
Kisiwa cha Nansio.
Kwa hiyo unatakiwa ufike saa 11.
Sawa.
Alafu saa 11 unafika mzigo sio kwamba labda ndio umefika. Unaendelea tena na safari.
Una safari nyingine.
Una safari ni nyingine.
Okay.
Kwa hiyo nilifika pale mishale ya saa 6, kwa hiyo ni kidogo niliwahi.
Okay, okay.
Kwa hiyo labda kama ambaye alichelewa kwa sababu kutoka pale ambapo tulikutania mpaka unafika Nansio nadhani ni kama masaa 4 5 tu.
Sawa.
Umeingia. Basi kufika pale akanikeshi 200 yangu Aliyoahidi kwamba ataniongezea, basi akaniongezea fresh, maisha yakaendelea.
aliyoahidi. Okay.
Kaendelea, nikafika maskani kama kawaida usiku nikatengeneza ile dawa. Basi nikalala usiku. Nikalala usiku nikajua na ndoto. Namuona yule mazo yuko nje ya mlango pale, amekuja na kikosi cha watu kama 4 hivi. Yeye mwenyewe watano.
Okay, okay. Okay, okay.
Wako pale naona wanajaribu kuingia, naona kama vile wanajaribu kuingia kwenye pembezoni ya kona, lakini nyumba hawaishiki. Wakitaka kusogea wanarudi nyuma. Wakitaka kusogea wanarudi nyuma. Sasa mimi nikawa niko nahangaika tu nawaona. Sasa mwisho wa siku ile ndoto ikapotea.
Okay.
Sasa ile ndoto ilipopotea nikakaa, nikajiuliza hii ndoto imekujaje?
Yeah.
George, hii ndoto bana.
Umeamka hapo?
Nimeamka nimekaa. Mwazo gani hapa? Basi huo usiku nikashika simu nikapiga namba yule mzee. Simu ikaita. Akapokea yule mzee. Nikamwambia mzee, nimelala lakini kuna ndoto imenitokea, yule mama amekuja na watu wake kama watano. Ndio nilikuwa naota wako nje hapo wanahangaika, lakini naona kama vile wanashindwa kuingia.
Ndio.
Wanakuwa wakitaka kugusa ukuta kama vile wanakuwa wanaogopa, wanarudi Nyuma.
nyuma.
Kwa hiyo wanaishia kuzunguka tu ile jengo. Kanambia, we lala tu, hao hawezi kuingia hao.
Okay, okay.
Hao hawezi kuingia, we lala tu, we kuwa sawa tu.
Okay.
Basi mimi sikulala tena. Kaendelea kuwasha dawa zangu, yaani usiku mzima nilikuwa yani kuvuta dawa tu, kuvuta dawa tu siku mzima mpaka saa 11 nikaamka. Nikaenda zangu mtizi kama kawaida, nikapiga mtizi nikarudi. Sasa kuna yale maziwa ambayo niliyorudi nikayakuta imekuwa damu.
Uliyoyaacha pale.
Niliacha baada ya kuona yamebadilika, niliacha yale maziwa, niliyaweka chini ya kitanda, nikayaacha yale maziwa. Nilivyorudi yale maziwa, nilikuta yale maziwa yameganda.
Okay.
Yamerudi kwenye hali yake ila yameganda. Basi kwenda kutikisa hiyo maziwa yameganda. Sasa maziwa yameganda, lakini yamegandaje ya maziwa? Nikafungua ile mfuniko.
Kumwaga angalau hata kama ya kiganda si yanaganda, lakini yale maji si yanakuwemo. Lakini nilipomwaga yale maji ya kutoka.
Hayakutoka.
Hayakutoka. Jaribu tena mwaga, tikisa tikisa maziwa tikisa, yani kama vile barafu.
Gumu.
Gumu. Nikasema usinitanika. Nilikuwa na kisu, nikachukua kisu, nikachukua ile kopo nikalilaza chini. Nikaanza kulichana lile kopo mwanzo mwisho. Chana huku, chana na kule, nikawatawanisha yale maziwa. Kabaki pale yani ni barafu yani lenyewe, yani barafu la maziwa yani.
Okay.
Sasa nikajiuliza haya maziwa yameganda gandaje na yamegandaje, mbona ya humu ndani ya sasa sijaweka hata kwenye friji.
Okay.
Basi nikachukua yale maziwa. Nikahifadhi yale maziwa pale kwenye chombo. Nikaweka kwenye chombo kingine fresh kakaa. Basi nikatoka zangu nje nikayaacha mimi vile vile, nikatoka zangu nje nikaendelea mishemishe zangu. Kaenda zangu ni pale misele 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 misele. Mara yule mzee akanipigia simu. Uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaambia unaweza kuja? Nikamwambia kuja naweza. Haya njoo hapa sasa hivi nyumbani.
Nani huyo?
Yule mzee.
Sawa.
Akaambia niende na ananitaka niende nyumbani kwake.
Sawa.
Ilikuwa kwenye mshale kama ya saa 8 hivi mchana.
Sawa sawa.
Akaambia njoo nyumbani. Basi kaenda kwa blaza pale, maana ukishafikisha usafiri unakabidhi usafiri na kila kitu. Baada ya sababu ukianza safari ndo unakabidhiwa mashine.
Okay.
Nikamwambia blaza, kuna emergency imejitokeza hapa na nataka niingie maeneo ya Kiabakari hapa. Na nili maeneo ya Kirumi. Anambia unafuata nini huko dogo? Nikamwambia kuna mishemishe fulani hivi. Na nikacheka. Mambo mademu hayo. Unajua kama mna sio nyingine ni mademu tu, umekutana na mademu huko. Chukua ufunguo na nilipi pikipiki iko mle. Hela mafuta hii hapa, akanipa 20,000 mafuta.
Okay.
Kaenda nikajaza mafuta nikawasha ndinga mpaka kwa yule mzee. Nimefika kwa yule mzee, akaniambia kijana, pole sana kwa yote yaliyokukuta. Mapambano yako ni makali sana. Sasa dogo kijana wangu, kitu nitakachokuambia, mapambano hayo ni makali. Sasa natakiwa kitu kimoja, natakiwa uwe na roho mbaya.
Okay.
Uwe na roho mbaya.
Sawa.
Kaambiaje na kueje na roho mbaya? Nataka uweze, yani nataka hao watu watakapokuja, nataka nikupe, kuna uwezo nataka nikupe.
Okay.
Watakapokuja, kwa mfano watakuja, wewe utakuwa umelala, nadhani unaweza ukawasikia kwa masikio yako ya kawaida au unaweza ukawaota kwenye ndoto.
Okay.
Ile utakapowaota kwenye ndoto, inatakiwa utoke nje na uwafukuze vibaya mno.
Okay.
Sasa unawafukuzaje? Lazima nikupe uwezo.
Sawa.
Sema sasa tena kuanza kufukuzana na wachawi tena. Hii hatari sana hii. Hii ni noma. Basi kaka zangu pale mzee akaingia akafanya ya kwake, akafanya ya kwake, akafanya ya kwake. Nipatia dawa, akaniambia sasa hii dawa unaiona hii dawa.
Okay.
Hii dawa ni mkomesho. Sasa nataka tufanye kitu kimoja. Watakapokuja hao wachawi watakapokuja, hakikisha kabisa unafungua mlango na ukitoka ndani yoyote utakao, yani yoyote utakaomkuta, yani utakaomkuta pale utamwagia hii dawa sehemu yoyote ile unaojisikia kumwaga, kumwagia akiwa anakimbia mwaga mgongoni, akiwa amesimama kwa mfano ameangalia, wewe mwagia hata machoni.
Sawa.
Kakaa pale. Nili kanaambia lakini kabla hujatoka, kwa sababu wewe uwezo wa kuwaona kwa haraka haraka hutakuwa nao. Akanipatia dawa, nikitaka nikisha ile hali ya kuota au nikiwasikia kawaida, nitoke nijipake ile dawa usoni. Alafu ndo nitoke nje ndo nitawaona.
Sawa.
Sasa basi akanipatia ile dawa, kafunga zangu safari nikarudi. Kwa zangu ghetto sasa nirudi kwenye mishale saa 12 jioni. Kwa zangu hapo guest, sasa kuna hiyo guest no ambayo noishi.
Okay.
Sasa nawaza sasa, sasa wachawi leo nafukuzana nao hawa. Sasa nafukuzana nao aje?
Mhm.
Na hata kama nikiwafukuza wataenda au watarudi,
Mm.
au itakuwa suluhisho au ndo itakuwa kila siku mimi ni kuwafukuza tu.
Okay.
Bado niko pale na waza, sababu yule mzee sikutaka kumuuliza maswali mengi.
Sawa.
Basi kazi zangu pale
Mm.
jioni jioni hapo nikaingia zangu mtaani, mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa, kazi zangu maisha na nini, nikarudi.
Mm.
Nirudi kwa mishale ya saa 4, nikaingia zangu geto, badilisha nguo, nikaenda nikaoga, nikarudi, nikajipaka yale mafuta.
Mm.
Nikafanya vile vile mzee alivyoniambia na ile dawa yake, nikairusha kona zote nne, nikachukua nyingine nikajipaka, nikaingia kulala.
Mm. Okay.
Siku hiyo wamewahi kweli wale jamaa, saa 6 tu walikuwa kambini.
Mapema.
Mapema tu.
Mm.
Na siku hiyo nimeanza kusikia kama vishindo vishindo.
Okay. Mm.
Mikiki mikiki pale nje.
Okay.
Nikajua labda sababu pale si guest, watu wanaingia kuna kutoka na kuingia.
Yeah.
Nikajua labda ni hao ni wateja na wenyewe.
Ndio.
Basi mimi nikaendelea kupiga usingizi.
Mm.
Piga usingizi pale, baadaye ndo ndoto sasa ile ikaja.
Mm.
Kama nilikuwa naona kama wale watu kama vile wananiita.
Okay.
Wananiita wale watu wananiita. Sasa mimi nikawa kama yani naota nakataa, nakataa, wananiita mimi nakataa.
Nakataa.
Mwisho wa siku nikaja nikashtuka kutoka usingizini.
Okay.
Nikawasha taa, nilipowasha taa chapu nikaangalia kile kimfuko cha yule mzee alinipatia, nikafungua, nikachukua ile dawa, nikajipaka chapu usoni.
Mm. Mm.
Nikachukua nikachukua ile dawa nyingine nikashikilia mkononi, nikachukua na kisu.
Eh.
Nilikuwa na kisu, nilikuwa nimekinunua kisu, nikachukua na kisu.
Eh.
Toka, nikafungua mlango. Chap.
Eh.
Kwenda kuangalia hivi babu.
Eh.
Mlango yani shangaa na udisho na upepo, yani kama vile upepo, yani shangaa mtu yani mtu mmoja anafanya hivi, yani alifanya tu hivi, nikarudi ndani. Yani cha naangukia ndani.
Ehe.
Akasema mama yangu leo hapa sasa hapa.
Umekwisha sinya.
Chap chap, nikainuka pale, nikaenda nikafunga mlango.
Ah, sio utoke nje tena.
Sikutoka nje tena. Nimesharudishwa tena hapa, yani vile tena nijipange tena hapa yani.
Eh.
Umeona yani hii mbona imekuwa hatari.
Eh.
Nikarudi bana, kabana.
Eh.
Kwa nasikiliza sasa, sasa hapa nafanyeje?
Eh.
Ile dawa tayari ile ambayo nilikuwa nimeshikilia na kisu viko kule, shamwagika.
Okay.
Kaona hapa nafanyeje hapa? Kwa hamna bidi hapa.
Mm.
Mzee niambia lazima nipambane. Sasa hapa hamna bidi nisimame. Kaenda tena nikachukua tena ile dawa.
Eh.
Nikachukua na kile kisu nikatoka. Nilipotoka tena nikakutana tena ule ule mkono.
Mm. Eh.
Hivi yani nikutana nimefanya hivyo mkono ile hivyo na nini hivyo na hivi, nikafunga mlango.
Eh.
Kafunga mlango. Nilipofungua mlango yani ni ufunga na kufungua.
Eh.
Yani nilifanya kufunga na kufungua chapo, nikawa nimetoka, nikarusha nili pale ovyo ovyo madawa, nikarusha ovyo ovyo pale.
Umetoka. Eh.
Nikarusha ovyo ovyo pale.
Mm.
Mchawi mmoja akatoka spidi.
Kakimbia.
Akakimbia, kwa mabaki yao.
Wanne.
Wakuwa mabaki wanne.
Mm.
Na wenyewe nao wanarusha madawa yao. Wanarusha mimi naye narusha, wanarusha mimi naye narusha, wanarusha mimi naye narusha, wanarusha mimi naye narusha.
Eh.
Mwisho wa siku nikasikia kama vile nachoka choka hivi.
Ehe.
Niliposikia nachoka kama vile yani kifua kinabana, yani kifua kinabana.
Mm. Okay. Eh.
Nisikia nachoka, nikarudi kinyume nyume ndani.
Mm. Mm. Ehe.
Nikarudishia mlango, nikawaacha wale wachawi wako nje pale.
Mm. Nje. Eh.
Huku kuna vyumba vitu vingine bado watu wanaendelea na mishemishe kama kawaida, yani watu unasikia ni kelele tu humo ndani wanafanya mambo yao. Yani huku nje hawaelewi kumbe kinachofanyika.
Kinachoendelea.
Mwisho wa siku nikakaa pale nimerudi.
Mm.
Nikaona sasa hawa hamna.
Mm.
Kafungua mlango taratibu nikawachungulia bado wapo. Watu waondoki hawa. Nikajua bali labda nilivyorudi hivi labda wataona labda huyu mtu ameshindwa akaondoka.
Eh. Eh.
Wale watu bado wapo.
Wapo. Aha.
Narudi tena nikachukua ile dawa.
Mm.
Chukua ile dawa.
Mm.
Nilivyotoka hivi nje, watatu wakatoka mbio.
Mm. Eh.
Walivyotoka watatu mbio akabaki mmoja.
Mmoja. Okay.
Akabaki mmoja. Nilipomwagia tu ile dawa akaanza kulia, nisamee.
Okay.
Nisamee, nisamee, nisamee. Akaanza kulia, analia, analia, niache, sitarudia, niache, niache, niache. Mimi namwagia tu pale, namwagia, niache, niache, niache.
Okay. Mm.
Sasa alivyoniambia hivyo, nikatoa kile kisu.
Mm. Mm.
Toa kile kisu nikakipakapaka ile dawa, nikakipakapaka ile dawa, nikaambia sasa sikiliza nikwambie.
Eh.
Nyie ni kwa nini mnanifuatilia?
Aha.
Chawa ongei.
Anatikisa tu kichwa tu hivi, haongei.
Okay.
Analia tu nisamee, haongei kitu chochote. Kwa nini mnanifuatilia?
Mm.
Haongei. Kwa nini mnanifuatilia? Haongei.
Mm.
Kashukua kile kisu.
Mm.
Nikakiinua kile kisu nimkalizie.
Mm.
Mkono nanili nikasikia kitu nanili sauti inaniambia acha usifanye hivi.
Mm.
Basi nikasita, sikumfanyia chochote.
Eh.
Nikamwambia hivi, nikamuuliza tena kwa nini mnanifuatilia?
Mm.
Unataka kufa? Anatikisa tu kichwa hivi, nisamee. Unataka kufa? Nikamwambia nisamee.
Mm.
Analia tu hivi. Nisamee, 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 sitarudia.
Mm.
Nikamwambia sasa
Mm.
nimekuacha na kuacha uende, ila kawape taarifa wenzako.
Mm. Mhm.
Na wewe
Mm.
nakujua, baba yako namjua, mama yako namjua, yaani ukoo wenu wote kiufupi naujua.
Eh. Okay.
Na huko kijijini mimi sipo, ila nyie mnaendelea kunifuatilia. Nenda kamwambie huyo mkubwa wenu anaowatuma, aliyowatuma mje kunifuatilia mimi, binti yake.
Eh.
Nitamuoa kama nilivyomwambia, nitamuoa.
Okay.
Na hii kazi naendelea kufanya nitaifanya.
Mm.
Na yule mzee siwezi kurudisha vifaa vyake.
Okay.
Nendeni mkajipange.
Aha.
Nimekusamee tu bure.
Mm.
Wewe nenda.
Eh.
Hakuondoka, akarudi ndani.
Mm.
Mimi nikarudi ndani, nikakaa nikasikiliza, kaa kama dakika 5, nikafungua tena.
Mm.
Kachungulia, nikamkuta yule mzee nani yule mwanamke tena yupo.
Bado yupo?
Bado yupo.
Aha. Anafanyaje?
Kakaa vile vile amepiga magoti analia, anaomba msamaha.
Okay. Mm.
Mimi nikajiuliza, na maana hawa raia wengine, na maana kwamba wenyewe hawasikizi kelele zingine.
Eh. Aha, aha.
Hawasikizi kelele zilizoko huku nje.
Eh, eh.
Basi nikachukua simu nikampigia yule mzee, akapokea.
Mm. Eh.
Alipopokea nikamwambia mzee, wale watu wamekuja, nimefanya vile vile nilivyotoka nje.
Eh. Mm.
Mara ya kwanza kuna maajabu alinifanyia, nirudishwa na upepo ndani.
Mm.
Lakini nilivyorudishwa na upepo ndani, nirudi nikafunga mlango. Nilipofunga mlango, baadaye nilivyotoka nilifungua mlango nikawakuta, lakini nilifungua mlango ghafla na kutoka na kuwarushia zile dawa ulizonipatia.
Eh. Mm. Okay.
Mara ya kwanza alikimbia mmoja, kwa amebaki wengine, lakini hivyo walivyonipiga, nilivyorudi na dawa, nilivyopiga, nilivyotoka walikimbia watatu, akabaki mmoja.
Mm.
Mmoja zile dawa nilizokuwa nimeshikilia nilimwagia zile dawa zote.
Good.
Lakini mpaka sasa hivi ameomba msamaha, mimi nimemueleza kila kitu, aende awaambie hao waliowatuma, waambie wajipange.
Mm.
Lakini naona hajaondoka, naona nafungua namkuta yupo, kuna shida gani?
Mm.
Akaniambia kwamba huyo hawezi kuondoka, huyo mpaka umpige kofi ndio aondoke.
Ah, okay.
Nikamwambia kwa hiyo nimpige kofi au nimwache mpaka asubuhi? Akaniambia wewe unaonaje?
Mm.
Nikamwambia mimi ngoja tu nikampige kofi aende. Wewe muache tu, mzalilishe tu, kufika atafika, wewe mzalilishe tu.
Okay, okay.
Akasema hamna, mimi simzalilishe, ngoja nimwache kwa sababu ni mtu wa kwetu huko na ninamjua na nimeshamtuma aende, ngoja aende.
Eh. Aha.
Nikatoka nje nikamkata bonge ya kofi.
Mm.
Kata kibao.
Mm.
Kaamka akakimbia na akakimbia, atajua anakimbia wapi, akakimbilia kwenye mlango mwingine, akaenda akagonga ule mlango, akarudi akaanguka.
Eh.
Alipoanguka pale mimi nipo tu namwangalia.
Eh.
Baadaye akakimbia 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 mpaka kwenye kona ya nyumba. Alipofika kwenye kona ya nyumba akaishiliamo kwenye ile.
Ah.
Basi akaenda.
Akapotelea kwenye kona.
Akapotelea kwenye kona.
Okay.
Akaondoka. Alipoondoka mimi nikarudi zangu ndani.
Eh.
Nikarudi zangu ndani kulala.
Mm.
Basi langu kulala pale nimelala.
Mm.
Baadaye ile ndoto tena ikanitokea tena.
Eh.
Ikanitokea tena kuwaona kwamba wanakuja.
Mhm.
Hivyo nitokee ndoto ikuchukua muda ikawa imepotea.
Eh.
Baadaye nikawasha dawa, nikachoma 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 ile dawa. Baadaye ikaja sauti moja inasema kwamba hata kama leo umeweza kutufukuza, hatujachoka, tutarudi, kwa hiyo jipange na wewe.
Mm. Mm.
Nasikia sauti hiyo.
Eh, eh.
Sasa hapa nafanyeje hapa?
Eh. Eh.
Haya mapambano ni makali.
Aha.
Sasa nikawa nafikiria sasa, hawa watu wachawi kampuni yao ni kubwa.
Eh. Mm. Eh.
Alafu na ule mzee kweli atukubali kunilinda?
Eh.
Mbona kiasi cha pesa nilichompa ni kidogo?
Mm. Mm.
Uwezo wa kunisimamia nao kweli au ndo na yeye naye atakuja ashindwa nikalizwe?
Eh.
Basi nikakaa najiwazia au nifuate tu wanavyoniambia.
Mm.
Lakini sasa nakubalije kirahisi hivi?
Eh.
Basi kama mawazo hapo sikupata jibu lolote.
Okay.
Nikatulia. Siku ya pili kesho yake nikakaa sikupata kazi, kesho yake nikapata trip, nikaambia hamna, hii trip sitaenda.
Okay.
Sasa baada ya master yule kuniambia kesho kuna trip, nikamwambia hiyo trip sitaenda.
Eh. Aha.
Kwa nini?
Eh.
Nikamwambia hamna, sitaenda hiyo trip na mambo fulani hivi yananikabili.
Eh.
Labda unipatie takriban kama wiki moja mbele ili niweze kukaa sawa, kwa sasa hivi sipo sawa kabisa.
Okay.
Sasa mdogo wangu tena umeferi wapi? Una tatizo gani? Una tatizo la kifedha au una tatizo gani? Niambie, kama ni hela, kama ni shida ya hela sema tuitatue chapu kazi iendelee.
Okay.
Niambia hamna, sio shida ya hela.
Eh.
Na mambo tu kichwani mengi. Tuelewa tu na mambo tu kichwani niandama, sitoweza kufanya hicho kitu.
Aha. Eh. Aha.
Basi sawa, mimi siwezi kulazimisha sana kazi. Ni mtu mwenyewe jinsi anavyojisikia. Kama unajisikia hivyo, sawa, utakuwa umepoteza mwenyewe mapato yako.
Eh.
Sawa.
Mm.
Basi ikiwa pale bado nakaa nawaza, basi kaa pale kaendelea kula maisha kama kawaida, kaendelea kula mtizi, siku zinaenda siku zinarudi, endelea nawaza sasa hapa hichi kitu mimi nafanyeje hapa?
Mm. Eh. Mhm.
Hapa sina jambo.
Mm.
Na haya mapambano haya nayo yaona haya sitayaweza kabisa haya mapambano.
Mm. Mm.
Acha tu niachane na hii kazi, nirudi tu kuwa mtu wa kawaida.
Mm.
Kwa nini niendelee kupambana na vitu kama hivi?
Okay.
Na kama solution ni huyu mwanamke,
Mm.
haina maana. Ngoja tu mimi niachane na hizi mambo, niangalie kazi nyingine ya kufanya.
Mm. Aha, aha.
Kiwa hapa najiwazia tu mimi mwenyewe.
Eh.
Mara kidogo ile ikaingia namba yule mzee.
Eh.
Kaambia, kijana vipi, uko sawa? Nikamwambia niko sawa.
Eh.
Vipi, mbona umepewa kazi hutaki kufanya kazi, upo tu umekaa umesikilizia, shida nini?
Ehe.
Kaambia sasa mzee tena ameshajua kama nimekataa kazi.
Ina maana nakufuatilia naye kila hatua.
Kila hatua kumbe yuko yani anayajua yani.
Yaani maisha yako yote anayajua. Eh.
Akasema sasa huyu mzee.
Mm.
Mzee niko sawa kabisa mimi, hamna, haupo sawa.
Eh.
Au unataka kubadili maamuzi? Kaambia niko sawa. Sasa ni wewe tu ukitaka kubadili maamuzi bado unaweza ukawa sawa.
Mm.
Ukitaka kuendelea kupiga kazi na misukosuko bado ni wewe tu, lakini kumbuka kwamba maisha ni mapambano, unatakiwa upambane.
Mm. Okay.
Ukisema kwamba ukubali sasa hivi, na sio kwamba labda ndo wataacha kukusumbua, hawezi kuacha kukusumbua, labda ukubali tu kuachana na vyote unavyofanya wewe.
Mm. Eh. Okay.
Sababu hata huyo binti ukisema kwamba muache huyo binti bado wataendelea kufatafata.
Eh.
Nasema basi sawa, hamna shida, ngoja nitakupigia simu baadaye tutazungumza. Nikakata simu yule mzee, nikaendelea kuwaza.
Eh.
Wakati huo tayari kazi sasa nataka kuikataa hiyo kazi.
Eh.
Nawaza hapo. Siku zimeshajiongea kinoma, ni wiki inakaribia kuisha. Yale matatizo tena si hayanikuti, na vile nilivyo nikilala, nikitaka kulala nafanya maelekezo yule mzee ni kama kawaida nalala.
Okay. Mm.
Basi ilipofika stage nikaona basi ngoja tu niendelee na hii kazi. Ngoja niende trip moja niangalie.
Mm. Mm. Mm.
Nikirudi kama bado hali itakuwa hii, inabidi niachane tu na hii kazi, nikaangalie kazi nyingine ya kufanya.
Okay.
Hii mambo ya misukosuko hii ya kuanza kufukuzana na wanga siwezi.
Mm. Mm.
Basi naambia nikamfuata master siku ya asubuhi kwake.
Eh.
Nikamwambia brother, vipi una kazi? Anataka umekuwa sawa eh? Ambia kazi zipo.
Eh.
Tena kazi zipo, natakiwa uende siku 3 mfululizo.
Eh, siku tatu mfululizo.
Siku 3 mfululizo.
Okay.
Ambia basi sawa, hamna noma.
Mm.
Vipi unaondoka mchana unaondoka, maana wewe sasa hivi huna muda wa kuondoka. Nikamwambia mimi muda wote mimi naondoka.
Eh.
Sawa.
Mm.
Kaandaliwa mzigo hapo, kafungwa fresh, saa 5 hiyo nikangoa nanga.
Okay.
Tembea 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 Kirumi kama kawaida, nikawakuta wale maskari wapo. Ni hai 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 hai. Tena nilifika tu nikapaki nikaenda kuwasalimia mwenyewe, hata wakunipiga mkono. Sababu hata getini pale sikukuta mtu, nilikuta tu ile bomba tu pale.
Okay.
Nikafika nikapaki pale, nikaenda nikawasalimia pale wazee, nini salama salama kwema, mshemishe vipi dogo fresh.
Mm. Mm.
Hawakuniomba chochote wala nini. Mimi mwenyewe nikatoa 20,000, nikamwambia wazee mtakunywa maji bwana, ina watosha bwana.
Eh.
Mtachangia changia hata bukubuku inawatosha. Poa poa, hamna noma dogo, pamoja sana.
Yeah.
Kawasha chuma yangu nikatembea. Yule mzee mwenye kunyaku sikumkuta.
Yupi?
Yule askari wa manyakunyaku
Ah, yule jamaa yule ambaye wa 50. Eh.
sikumkuta yule jamaa.
Eh.
Basi kawepo, nikatembea nikatembea nikatembea, sikukutana manyanga yoyote. Kafika nikaweka mzigo, shusha mzigo, nikamkabidhi jamaa, akatembea, nikarudi.
Mm. Mm. Mm.
Wakati narudi nikabidi sasa nipitie kwa yule mzee sasa, nikasema nikazungumze na yule mzee kiundani zaidi, maana kuna mawili, naweza nikaachana na hii kazi au nikaendelea nayo.
Mm. Sawa.
Ngoja nikasikie mzee mwenyewe anasemaje. Nikarudi paka kwa yule mzee.
Mm.
Kabisa, karibu karibu, salama safi, uko poa, niko poa.
Mm.
Sasa nilifika pale nifika pale 00 nikamwemelea nyanya nini mchele, nikamchukulia mchele kama kilo 10 hivi, nikamchukulia na sukari kilo 2, nikamchukulia na majani, mafuta nikamchukulia lita 3.
Mm. Mm.
Fu nikaemea, nikafunga, nikampelekea yule mzee.
Mm.
Afika pale akapokea nini fresh, akashukuru safi sana nini.
Mm.
Karibu sana mwanangu, safi. Kaa pale, naona unakata tamaa mwanangu.
Mm.
Kinachokufanya ukate tamaa ni nini? Hauniamini au?
Okay.
Nikamwambia mimi nakuamini. Sasa kama uniamini, kama unaniamini, mbona unawaza uachane na hii kazi?
Mm.
Ufanye tu mambo yako uwe mtu wa kawaida.
Okay. Okay, okay.
Nikamwambia nawaza sababu
Mm.
kuna mahali nitakuja kufika nitafeli.
Ehe.
Kuna mahali nitafeli. Sasa kama kuna mahali nitafeli, naona ndio maana nikawaza kuachana na hizi mambo, nifanye tu mambo mengine ya kawaida.
Mm. Okay. Mm.
Akaniambia kwamba unafikiri kwamba kuachana na hizi mambo ndo utakuwa sawa?
Ehe.
Kumbuka tayari umesha tengeneza ugomvi kati yako na wewe na wale watu.
Eh.
Kwanza mmoja wapo umemdhalilisha, na wale wawili umewafanyia kitu ambacho hawajawahi kukutana nacho.
Mhm. Okay.
Wamekimbia sana, na wengine wamepotea, na wengine walipotea, walimaliza siku 2 hawajafika kwao.
Okay.
Akasema Akasema kwa hiyo hapa tunafanyaje mzee wangu?
Mm.
Mimi naelekea kuchoka. Ananiambia kijana wangu, kinachotakiwa wewe usichoke.
Mm.
Wewe endelea kupambana na haya maisha.
Ehe. Sawa.
Endelea kupambana.
Kupambana. Mm.
Ninachokuhakikishia katika maisha yako mpaka unaenda kaburini.
Mm.
Labda tuje kije kutokea kifo cha Mungu, lakini sio kifo cha raia, cha binadamu wa kawaida.
Cha wachawi. Okay.
Anambia kweli, kweli. Una uhakika na kitu unacho nielezea? Kama uhakika upo na watu wapo ambao mimi nimeshawafanyia kazi na mpaka leo ana mjengo tu mkubwa.
Eh.
Naona huu mjengo eti huu mjengo mimi sijajenga kwa hela yangu yani. Na hivi vitu unavyoviona ndio kwa mara ya kwanza mimi kufika kuona mganga na video, mganga na kingamuzi, ndio kwa mara ya kwanza huyo mtaalamu anacho pale kwake.
Ah, uliviona kwake.
Kwa mara ya kwanza kuona mtaalamu ana maendeleo, mganga mwenye maendeleo kwa mara ya kwanza ni yule jamaa, yule mzee.
Okay, okay. Eh. Mm.
Basi
Mm.
cha msingi akanambia fanya kitu kimoja.
Mm.
Wewe kama unaendelea na kazi, nenda kaendelee kwa moyo mmoja na endelea kujiamini. Mbona uko fresh na unajiamini?
Mm.
Inafika wapi unaingiliwa na uoga?
Mm.
Kaambia hamna, sema ni mapambano tu na ndo naona sasa kama ndo mwanzo, sababu na wale nao nahisi kama vile na wenyewe nao wanavyozidi kushindwa ndivyo wanavyozidi kujipanga.
Mm. Okay.
Sasa na kama wanavyozidi kujipanga, we mzee vipi umejipanga na wewe?
Mm. Mm.
Mzee akacheka sana akanambia kwamba kijana, usitaki kunipima mimi.
Mm. Okay.
Ukitaka kunipima mimi utaishia pabaya.
Mm.